Suala la motisha kazini ni kigezo muhimu kwa walimu kufanya kazi kwa ufanisi katika kuimarisha sekta ya elimu. Tupate taarifa zaidi.
Kuhakikisha wanaendana na mfumo wa elimu uliopo ili kuwawezesha wanafunzi kuongeza kasi ya ufaulu.
Sisi hatuna imani kwamba pesa ndio motisha, lakini tukiwa pamoja, tukishirikiana, maanake letu halitotushinda. Hilo tunaamini hivyo, na hili ndio jambo ambalo linatufanya tushukuru kwenye.
Katika risala yao, walimu wa kituo hicho wameomba kutatuliwa changamoto zilizopo kituoni hapo, ikiwemo suala la upungufu wa kompyuta na umalizikaji wa vyoo ili kuweza kutoa huduma ipasavyo.
Unazielewa changamoto zilizopo hapa kwa upendo wako, ukweli wako, huruma zako na utashi wa maendeleo katika jimbo hili la Bububu, tunategemea utaing'arisha TC yetu ya Bububu iwe mfano hapa Zanzibar na Tanzania yote kwa jumla.
Mgeni rasmi katika hafla hiyo, mbunge wa jimbo la Bububu Mheshimiwa Mwantakaji Haji Juma amesisitiza walimu kujikubalisha kuwa ni walezi kwa wanafunzi kwa kufuatilia nyendo zao sambamba na kuwapa ushauri ili kuepukana na vishawishi vitavyochochea kuachana na masomo katika umri mdogo.
Hatari tena hatari, kwa sababu wimbi kubwa na hususan humu kwenye vyuo vyetu, kwenye madarasa zetu, kwenye skuli zetu, kwa sababu mnamo mikusanyiko ya watu.
Kwa upande wao, walimu waliostaafu wameahidi kuendelea kutoa ushirikiano katika kada hiyo sambamba na kuwataka kuacha muhali wakati wa kutoa maamuzi dhidi ya makosa yanayojitokeza kwa wanafunzi.
Mkituhitaji kwa wakati wowote, la dhiki, la faraja, basi sisi tuko pamoja.
Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.